Harmonize ni mwana Yanga na siku hiyo atakuwepo kutoa burudani. Na kipekee kabisa kwamba Harmonize sio siku yake ya kwanza kwenda uwanjani. Sababu kuna watu wengine hawajawahi kwenda uwanjani hata siku moja. Lakini Harmonize ni mshiriki wa kuhudhuria shughuli za kimichezo. Na hata mwaka jana mbali na kujaza uwanja wa Mkapa, pia tulikuwa na burudani za wasanii. Kwa kwetu sio jambo jipya kuita wasanii kufanya burudani kwenye tamasha la kimichezo kama kuadhimisha kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa tutakuwepo na Harmonize ambaye ametunga wimbo, naamini mtakuwa mmeuona na siku atauimba pamoja na nyimbo zingine. Tutakuwepo na wasanii wengine wa singeli kama Mzee wa Bwax, atakuwepo G Nako, atakuwepo BILLNASS, atakuwepo Baba Levo, mmemsikia, ambaye amejiweka kifua mbele kuhakikisha kwamba hakuna mtu anasema sema vibaya timu ya wananchi. Kwa hiyo hawa na wengine wengi tutakuwa tuko nao kuleta burudani na shamra shamra kabla ya shughuli ya kimichezo ambayo ndio shughuli kuu. Lakini mbali na hilo, wote mmesikia usajili ambao tumeufanya kwa mwaka huu ambao wako wamekabwa kama na makoo, yani wanakereketwa, lakini tutatambulisha wachezaji wetu wote ambao tumewasajili, wataweza kuonekana kwa jamii kabla ya kuanza kwa msimu wa ligi. Sasa unawezaje kuja kwenye sikukuu? Tiketi ni utakayoinunua, lazima uwe unasema kadi, tiketi ndio kadi. Kwa hiyo inabidi ununue tiketi wewe mwananchi, mwanajangwani, mpenzi, mwanachama, shabiki. Kwa hiyo naomba niwatajie viingilio ambavyo tumeviweka kuja kwenye sikukuu ya wananchi. Tunafahamu kwamba kuna VIP A ambayo itakuwa ni shilingi 30,000, VIP B na C shilingi 20,000 na mzunguko ile njano, kijani na bluu itakuwa ni shilingi 5,000. Kwa hiyo na kuna maeneo mbalimbali ambazo tiketi hizi zitauzwa kama ambavyo yupo mtu ambao wamepewa dhamana ya uuzaji wa tiketi kwa michezo kwenye uwanja ule wa Mkapa. Atatoa ufafanuzi zaidi.